Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana chini baada ya bidada bana all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bidada Zuchu all the way from Wasafi na kumshushia kichambo kumwambia kwamba Zuchu bana amekuwa akivaa kama mtoto mdogo, kwa maana kwamba amekuwa akitia aibu kwa mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho amekuwa akikifanya. Lakini siku ya jana pia bidada Mange Kimambi bwana alizungumza kupitia kwenye posti ambazo ameposti kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwaomba BASATA wafungie nyimbo zote za mwanadada Zuchu ambazo zimeonekana kwamba kama vile zikienda kinyume na maadili, kwa maana kwamba nyimbo bwana za Zuchu zimekuwa zikiwapotosha watoto huko Tanzania. Sasa kauli hii ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi na hiki ambacho tumekizungumza baada ya kumvaa Zuchu kuonekana kwamba ameonekana ya mavazi ambayo amekuwa akiyavaa kama vile mtoto na kusema kwamba amekuwa akidhalilisha wanawake wenzie na vile vile anatia aibu mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Kauli zote hizi ambazo amezungumza bidada Mange Kimambi kiukweli zimezua gumzo kubwa sana kutoka jamii na watu kujiuliza maswali mengi sana, kwa nini Mange Kimambi amekuwa akimwandama sana mwanadada Zuchu? Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Mange Kimambi? Labda tu nikukumbushe kipindi fulani hivi Mange Kimambi bwana alishakuweka wazi kusema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipiga vita sana mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu, na kufika mbali zaidi kusema kwamba kiukweli Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao hawapendi. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Mange Kimambi, mpaka watu kufika mbali zaidi kusema kwamba au Mange Kimambi anamtaka Diamond, kwa hiyo amekuwa akimuonea wivu mwanadada Zuchu katika mahusiano na Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya bidada Mange Kimambi kupitia mitandao yake ya kijamii baada ya kuonekana kwamba amekuwa akimzungumzia Zuchu bila sababu yoyote. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza kumzungumzia Zuchu kusema kwamba venye ambavyo anavaa inaonekana kwamba kama vile mtoto mdogo, lakini pia amekuwa akidhalilisha wanawake wenzie kwa sababu kila anachokivaa kimpendezi mwanadada Zuchu. Sasa ndo kauli gani ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi mpaka kufika mbali zaidi kuzungumza hiyo kauli kusema kwamba anataka kuachanisha Diamond na mwanadada Zuchu, mpaka kufika mbali kusema kwamba mwaka huu hautaisha, bidada Mange Kimambi atahakikisha kuachanisha Diamond na Zuchu. Ni kitu ambacho kiukweli kama nilivyokuambia hapo kinaendelea kuleta sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki pamoja na watu ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiki ambacho kizungumza Mange Kimambi, ukweli watu wengi wamezungumza mengi kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi huenda ikawa labda amekuwa akitafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kurudi, kwa sababu ni muda mrefu sana Mange Kimambi amepotea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo hivi sasa bwana amekuwa akiwazungumzia mastaa mbalimbali ili aweze kujipatia ule upepo wa kuweza kurudi kwenye mitandao hiyo ya kijamii ili aweze kuzungumziwa. Sasa baadhi ya mashabiki pia wamezungumza kusema kwamba ni kweli hiki ambacho anakizungumza Mange Kimambi, kwa sababu Zuchu bwana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakivaa ovyo kweli kweli. Mavazi ambayo amekuwa akiyavaa Zuchu bwana yamekuwa hayana maadili. Kwa hiyo hata kile ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi cha kusema kwamba baadhi ya nyimbo za Zuchu zinatakiwa zifungiwe na BASATA yuko sahihi tu, kwa sababu Zuchu bana tokea atambulishwe kwenye industry ya muziki bana amekuwa akileta upotoshaji, kwa maana kwamba amekuwa akivaa mavazi ambayo baadhi ya watoto wamekuwa wakimuiga, lakini pia baadhi ya wadada wamekuwa wakimuiga. Sasa mavazi yao bana yameonekana kwamba kama vile yapo kinyume na utamaduni wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi yuko sahihi, mwanadada Zuchu anatakiwa apigwe stop juu ya mavazi ambayo amekuwa akiyavaa, lakini pia hizi nyimbo ambazo amekuwa akiziimba bwana Zuchu inatakiwa ajirekebishe, kwa sababu zimekuwa ni nyimbo ambazo hazienendi yale matakwa na maadili ya tamaduni zetu za Tanzania. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kumtoka jamii kumhusu mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya Mange Kimambi bwana kufunguka kusema kwamba Zuchu bwana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao hawana maadili, kwa maana kwamba aina mavazi ambayo amekuwa akivaa ameonekana kwamba kama mtoto mdogo, lakini pia amekuwa akijitia aibu kutokana na kila aina ya nguo ambazo amekuwa akizivaa bana zimekuwa hazimpendezi, badala yake amekuwa tu akijidhalilisha na kuvaa mavazi ambayo kama vile hayaenendi na utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kumzungumzia bidada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea. Na kumbuka kwamba siku ya juzi mwanadada Mange Kimambi bwana alizungumza kupitia kwenye posti ambazo ameposti huko Twitter kumzungumzia bidada Zuchu kwa kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Zuchu aliposti caption ambayo kimeonyesha kwamba akizungumza juu ya swala la ujauzito wa mzee Diamond mpaka kufikia hatua Kuposti vipimo ya kwamba amepima na kuonekana kwamba amenasa ujauzito kwa mzazi wa Diamond. Mange Kimambi alifika mbali kumzungumzia Zuchu kusema kwamba Zuchu hana uwezo wa kuzaa na Diamond, kwa kwamba Diamond hawezi kujidhalilisha kuzaa na Zuchu kutokana na Zuchu na Diamond bana hawaendani, lakini Zuchu amekuwa akimng'ang'ania tu Diamond pasipo kujielewa kwamba hicho ambacho anakifanya ni kama vile kuleta masuala ya udhalilishaji kwa baadhi ya wanawake hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi, pia huenda ikawa labda ni sababu ambayo imepelekea kusababisha bana yeye kuendelea kumchukia mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu imeonekana kwamba kama vile amekuwa akimng'ang'ania Diamond. Sasa kitendo cha Zuchu kumng'ang'ania Diamond imeonekana kwamba kama vile masuala ya udhalilishaji hivi kwa baadhi ya wanawake, kwa maana kwamba mwanaume amini kung'ang'aniwa na mwanamke ni kitu ambacho kikweli cha kushangaza sana, kwa maana kwamba kwa nini Zuchu anamng'ang'ania Diamond kupitiliza? Ni kitu ambacho huenda kimesababisha kupelekea mwanadada Mange Kimambi kumchukia mwanadada Zuchu, na ndio maana amekuwa kila siku akipiga vita mahusiano ya Zuchu na Diamond, kwa sababu Zuchu imeonekana kwamba kama vile akileta udhalilishaji vile kwa baadhi ya wanawake, kwa sababu amekuwa akijing'ang'aniza sana, lakini pia amekuwa akijipendekeza sana kwa mzee mzima Diamond. Lakini kumbuke tu kwamba mama yake na Zuchu bana, kupitia kwenye moja ya interview ambayo amefanya moja kutoka Jabala ambayo Tanzania, alimzungumzia mwanadada Mange Kimambi kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya na kumtahadharisha kusema kwamba amkome Zuchu, sababu Zuchu hajawahi kula cha Mange Kimambi chochote kile. Sasa kwa nini Mange Kimambi amekuwa akimwandama Zuchu kila siku? Kila anachokifanya Zuchu, Mange Kimambi lazima akizungumze. Sasa kwa nini amekuwa akimwandama sana Zuchu mpaka mama yake na Zuchu kufika mbali zaidi kusema kwamba kama anamhitaji basi amle nyama, kwa sababu kiukweli hata mimi nachoka kila siku Zuchu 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 kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini asitafute mambo yake ambayo anatakiwa ayafanye bila Zuchu, au anatafuta trending kupitia Zuchu, au labda anapomzungumzia Zuchu kuna faida ambayo anaipata? Ni kauli ambayo pia alizungumza mamake na Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, juu hiki ambacho amekuwa akifanya bidada Mange Kimambi kupitia kurasa zake za mitandao mbalimbali ya kijamii kutengeneza mazingira ya kumzungumzia mwanadada Zuchu kila siku akauki kumzungumzia Zuchu. Sasa una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, kwamba hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi kumhusu mwanadada Zuchu kwamba mavazi ambayo amekuwa akivaa Zuchu yamekuwa hayampendezi, lakini pia anaonekana kama mtoto, lakini kubwa zaidi ni kwamba mavazi ambayo anavaa Zuchu bana kama vile hayaenendi na utamaduni wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi unaungana nacho au ni sahihi mwanadada Zuchu kuvaa hayo mavazi ambayo amekuwa akiyavaa? Lakini pia unaungana na Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza kusema kwamba kuna baadhi ya nyimbo za mwanadada Zuchu zimekuwa kama vile hazienendi na maadili ya nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba BASATA iweze kumfungia mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho amekuwa akifanya. Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea kumhusu mwanadada Zuchu na bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho nimekizungumzia. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho wa hii update bwana ndio mwanzo wa vipindi vingine kale ambako anatrend hapo Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.